Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, ni siku nyingine tena ambayo nimepata neema ya kuweza kuwa pamoja na wewe mwana wa Mungu kutokea mahali popote pale unaposikiliza, tunapoungana mimi na wewe. Maybe you are watching a rebroadcast. God bless you. Stay blessed. Amen. Siku ya leo natamani twende tukajifunze au tuweze kujua nguvu halisi iliyoko ndani yetu kama wana wa Mungu. The real power of God inside the children and the sons of God or the daughters of God. Ile nguvu halisi ambayo Mungu amewekeza ndani yetu. Kwa sababu kwanza kabisa nipende kusema kwamba namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mungu ni mwema, hakika amenipigania, hakika amekupigania, na naomba ukabarikiwe kwa neno hili hapa. Amen. Tuendelee. Sasa natamani twende tukajifunze kitu kimoja ambacho kwa namna ya kawaida naweza nikasema, kwanza kabisa nitoe tu angalizo kwamba hii ya leo sio kwa ajili ya kila mmoja. It is not for everybody. My today's sermon is not for everyone. Si kwa ajili ya kila mmoja. Sio kwa ajili ya kila mmoja. Ni kwa ajili ya wale wachache ambao naweza nikasema kwamba wamechaguliwa. Wale wachache wamechaguliwa. Kwa sababu ikumbukwe kwamba maandiko yanasema kwamba wengi wameitwa, lakini ni wachache waliochaguliwa. Sasa mimi siku ya leo nataka nende nikadili au niongee na wale waliochaguliwa. Aliyechaguliwa ni nani? Inawezekana ni wewe, inawezekana ni jirani yako, inawezekana ni jirani yake pia, inawezekana ni jirani wa jirani yako pia. Lakini nataka niamini ni wewe ndio unaisikia habari hii. Ni wewe ambaye unatenga muda wako kwa ajili ya kwenda kuyasikia maneno haya, uliyechaguliwa na Bwana. Amen. Neno la Mungu nasema wengi wameitwa, lakini ni wachache waliochaguliwa. Manake wana wa Mungu wanaweza kuwa wapo wengi makanisani, au sema Wakristo wanaweza kuwa ni wengi, wote wanasema tumemkiri Bwana, tunamwamini Mungu, lakini hao ni walioitwa, lakini waliochaguliwa ni wachache. Na hao waliochaguliwa nataka kuamini ndio wana wa Mungu halisi, na ndivyo ilivyo. Waliochaguliwa ndio wana wa Mungu halisi, na ndivyo ilivyo. Amen. Tutaanza kwa kujifunza neno la siku ya leo kutokea kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 40 kuanzia mstari wa 7. Nitasoma kama jinsi ilivyoandikwa. Neno la Mungu, Zaburi ya 40 kuanzia mstari wa 7. Psalms 40 from verse 7. Neno la Bwana nasema, ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu, naam sheria yako imo moyoni mwangu. Nimehubiri habari za haki katika kusanyiko kubwa, sikuzuia midomo yangu, e Bwana, unajua. Sikusitiri haki yako moyoni mwangu, nimetangaza uaminifu wako na wokovu wako. Sikuficha fadhili zako wala kweli yako katika kusanyiko kubwa. Nawe Bwana usinizuilie rehema zako. Fadhili zako na kweli yako zinihifadhi daima, kwa maana mabaya yasiyohesabika yamenizingira mimi, maovu yangu yamenipata wala siwezi kuona. Yamezidi kuliko nywele za kichwa changu, na moyo wangu umeniacha. E Bwana, uwe radhi kuniokoa. E Bwana, unisaidie hima. Mstari wa 13 nimeishia. Lakini neno la Mungu linaanza, mtumishi wa Mungu Daudi anasema kusema kwamba ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo. Then I said, behold, I have come in the volume of the book. It was written about me. It was spoken about me. It was prophesied about me. It was written, it was declared about me to do your will, O God. Ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa. In the volume of the book, in the scrolls of heaven, in the libraries of heaven, in the writings of the Most High. Ndipo niliposema nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa kuyafanya mapenzi yako, e Mungu, na kuyafanya mapenzi yako, e Mungu, ndiyo furaha yangu mimi. Kwanza kabisa nataka ujue kitu kimoja, kusema kwamba wewe haupo duniani kwa bahati mbaya. Ndio maana nikaanza kusema kwamba ni wengi wameitwa, lakini ni wachache waliochaguliwa. Kwa kuwa walioitwa inawezekana wakawa ni wote, lakini ni wachache waliochaguliwa, wachache ambao wanaweza wakakumbuka Wachache ambao wanaweza wakawa na ile remembrance ya kujua kusema kwamba uwepo wangu duniani si kawaida. Uwepo wangu katika huu ulimwengu dunia, sijaja hapa hivi ili nije nile bata. Wanasema Waswahili kusema kwamba kula bata. Sijaja ili nije kula bata. Nimekuja kuyafanya mapenzi ya Mungu. Nimekuja kuyatenda matendo ya Bwana. Nimekuja kuihubiri injili ya Mungu. Nimekuja kuitangaza kweli na haki ya Mwenyezi Mungu. Nimekuja kuyafanya yale ambayo Mungu amenituma. Yaani kwanza kabisa waliochaguliwa wanaanza kupata ile deep insight ya kwanza kujua kusema kwamba nilipo hapa sasa hivi si kwa bahati mbaya. Nilikotoka niliandikiwa. Ngoja kwanza turudi nyuma kwenye kitabu cha Yeremia, Yeremia 1. Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuweka tumbo, nalipenda sana ili andiko. Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako, katika tumbo na alikujua na alikutakasa na alikufanya kuwa nabii wa mataifa. Unaona? Manake kusudi la mwanadamu kabla hajaja tumbo, yani kabla hata sio kabla hajazaliwa, kabla hata hajaingia tumboni, Bwana anamwambia nilikujua, nilikutakasa, nikakufanya kuwa nabii wa mataifa. Manake kusudi la Yeremia lilianza miaka mingi kabla, lilianza milele mingi iliyopita. Sio hii miaka hivi karibuni. Leo hii mimi nikisema kwamba nimezaliwa mwaka 2000, basi mwaka 2000 ndipo kusudi langu lilipoanza. No, it was written before sijaingia hata kwenye tumbo la mama yangu. God anasema kwamba ananijua. Lakini je, ni wangapi katika wanadamu wawezao kukumbuka? Yaani akaweza kukumbuka kusema kwamba kumbe uwepo wangu duniani si kwa bahati mbaya, nimekuja ili niyafanye mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu kuna wakati alikuwa na njaa, na kweli alikuwa na njaa kabisa. Wanafunzi wake walikuwa wameenda kununua chakula, wamerudi. Waliporudi wakawa wanamwambia Bwana ule. Yesu akasema kusema kwamba nyie hamjui mimi chakula ninachokula. Chakula changu mimi ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Lakini huo unakuwa ni mtazamo wa mwanadamu ambaye amepata insight ya kuweza kujua kusema kwamba uwepo wangu na maisha yangu duniani si kwa bahati mbaya. Nimekuja kuyafanya mapenzi ya Mungu, alinituma. Na kama alinituma, yani kama kuna siku he ordained me, yani if there is a day that God ordained me, alinianoint kichwani ya kusema kwamba mwanangu, ni wakati wako sasa, na wewe nenda ukayafanye mapenzi yangu. Manake nataka kuamini kusema kwamba kwenye hiyo siku na mimi mwenyewe nililala kifudifudi mbele za Bwana kwenye enzi ya Mungu, nikamwambia, e Mungu wangu, Bwana wangu, hakika mimi nitayafanya mapenzi yako na ndiyo furaha yangu. Manake ni kwamba nilifurahia sana kuja duniani ili niyafanye mapenzi ya Mungu, kwa kuwa ndiyo furaha ya mwanadamu, ndiyo furaha ya mwanadamu halisi aliyeitwa kwa jina la Bwana, ndiyo furaha ya mwanadamu halisi. Ukisoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Zaburi 82, kuna sehemu Bwana anawaambia wanadamu walioko duniani. Ukisoma vizuri Zaburi ya 82 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Mstari wa kwanza ni mtumishi wa Mungu Daudi anaelezea jinsi ambavyo aliweza kumuona Bwana, jinsi ambavyo aliweza kumuona, yani jinsi ambavyo aliweza kuona what is going on in the heaven. Alafu mstari wa pili mpaka mstari wa 7 anaelezea yale maneno ambayo Mungu alikuwa akiyatamka kwa wanadamu. Alafu mstari wa mwisho Daudi anamtukuza Mungu kulingana na kile alichokiona. Sasa Mungu kwenye mstari wa 5 na mstari wa 4, Mungu anajaribu kuwaambia wanadamu. Anawaambia, je, si mimi niliyesema kwamba ninyi ni miungu, wana wa Mungu aliye hai? Bwana Mungu wa mbingu na nchi anawaambia wanadamu walioko duniani ya kwamba je, si mimi? Kwa sababu mtu mmoja anaweza akasema kwamba labda wale waliokuwa wanaambiwa ni viumbe fulani wa mbinguni. Hapana, wale ni wanadamu walioko duniani, na ndio maana Mungu anawaambia, anasema mteteeni mnyonge, fanyeni haki, wasaidieni wanaoonewa, wahurumieni hivi na hivi. Anatoa maagizo, anasema, yani anatoa maagizo kwa sababu hayo maagizo yote yanatendeka duniani, ndio kuna wanaoonewa.
Anasema wasaidieni hao, wasaidieni hao, wasaidieni hao. Je, si ninyi miungu? Je, mimi si mimi niliyesema ya kwamba ninyi ndinyi miungu, wana wa Mungu aliye? Tena akamalizia kusema kwamba wana wa Mungu aliye hai, wana wa Mungu aliye juu. Am I not the one who said that you are gods, the children of the Most High, the sons of the Most High? Si mimi niliyesema? Maana yake tunakuja kujifunza na kuja kugundua kusema kwamba kumbe Mungu amewekeza nguvu na amewekeza nguvu ya tofauti ya ajabu kwa wale waliompokea, kwa wale wanaojua wao ni akina nani katika Kristo Yesu, kwa wale waliojitafuta katika Kristo Yesu na wakapata kujua kusema kwamba hakika nimekuja duniani ili niyafanye mapenzi ya Mungu. Uovu hauwezi ukaniumbisha, anasa za ulimwengu haziwezi kanitoa kwenye mstari, uasherati hauwezi ukatajwa kwangu, yaani matendo yale yote mabaya hayatazungumziwa kwangu. Nipo kwa ajili ya kuyafanya mapenzi ya Mungu na kuitangaza haki yake na kweli yake. Sasa watu wa namna hiyo Mungu ndo anawaambia sasa, anasema kwamba je, ninyi si miungu, wana wa Mungu aliye hai? Mtu mmoja anaweza akasema kusema kwamba je, wana wa Mungu walio hai ni akina nani? Wana wa Mungu walio hai ndo wale ambao Biblia inawazungumzia katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16. Wote waliompokea. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kusudi kwamba kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na wote waliompokea, ukiendelea kusoma chini zaidi pale inasema kwamba alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea. Yohana 1, Yohana 1. Ukisoma vizuri Yohana 1 inasema kwamba alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, watoto wa Mungu. Sasa hao watoto wa Mungu hao ndo wale ambao kwenye Zaburi ya 82 Mungu anawazungumzia. Anasema, je, ninyi si miungu, wana wa Mungu aliye hai? Sasa ni kwa namna gani mwanadamu wa kawaida? Alafu tena Biblia inaendelea kwa kusema pale mbele, anasema kwamba lakini mtakufa kama wanadamu wa kawaida. Yaani ninyi ambao ni miungu, wana wa Mungu aliye hai, mtakufa kama watu wa kawaida tu jinsi wengine wanavyokufa. Kwa sababu kwa namna ya kawaida miungu haifi. Lakini inawezekanaje basi miungu hii ambayo Bwana anaizungumzia inakufa? Hii yote nataka tu nikujulishe ujue kusema kwamba wanaozungumziwa hapa sio miungu ambao umeshawahi kuwasikia. Kwanza hao ambao umeshawahi kuwasikia sio miungu wa kweli. Yaani hao ambao wewe unaifahamu mpaka leo hii kusema kwamba ninajua kwamba kuna miungu duniani, hao sio miungu wa kweli. Miungu wa kweli ni wana wa Mungu, ni wale waliombeba Kristo ndani yao, ni wale ambao wana neno la Mungu ndani yao. Ndio maana Bwana Yesu kuna wakati akasema kwamba wale tu waliojiliwa na neno la Mungu katika zile zamani za kale, wakina Musa, manabii wa kale, wale waliojiliwa na neno la Mungu. Yaani yeye tu kuwa na neno la Mungu ndani yake, it qualified for him to be called a god, kwa yeye kuitwa Mungu. Just to carry the word of God, because the word of God is a spirit and life. The nature of God is drawn to a man kwa kupitia neno lake. Yaani ile asili ya Mungu inaambukizwa kwa mwanadamu wa kawaida kwa kupitia neno lake. Ndio maana Mungu anasema, je, mimi si mimi niliyesema ya kwamba ninyi ndinyi miungu wa kweli? Sasa miungu wa kweli ni wana wa Mungu. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia, Bwana Mungu anamwambia Yeremia, waambie hawa watu wa Israeli watembee waende mpaka hata visiwa vya Kitimu, waende hata mashariki ya mbali, waende maeneo ya mbali, visiwani na kwenye bahari za mbali na mito tofauti tofauti, maeneo ya mbali tofauti na Israeli, waone kama kuna taifa lolote lile ambalo limeacha kuabudu miungu yao, ingawa si miungu. Yaani Mungu mwenyewe anasema kama kuna taifa limeacha kuabudu miungu yao, ingawa si miungu. Manake ni nini? Miungu hiyo hata kama wakiwa wanaita miungu wamejichongea sanamu, haisikii, haioni, hailali, yaani haifanyi chochote. They are just there. Si miungu ya kweli. Miungu ya kweli ni wana wa Mungu, ni wewe. Nyoka huzaa nyoka, mwanadamu huzaa mwanadamu. Kilichozaliwa na mwili ni mwili, kilichozaliwa na roho ni roho, kilichozaliwa na Mungu ni Mungu. That which is born of God is a God. Sasa point yangu, it is not to exalt you au to make you feel good kusema kwamba hey, this is how God ananitambua mimi. Lakini point yangu ni kwamba natamani ujue au uelewe kusema kwamba kuna kitu cha thamani ambacho Mungu amekiwekeza ndani yako, ambacho kama ukiweza kutambua na ukaweza kujua alikuita ili ufanye nini, unaweza ukatembea katika kweli, ukaibeba kweli, Ukaishi katika kweli, ukatembea katika mapenzi ya Mungu. Lakini yote inaanza katika kutambua, kuelewa, kufahamu, kujua kwamba kwa nini upo duniani. Na ukisoma Waebrania 10 mstari wa 7, na yenyewe inazungumzia kitu kile kile ambacho nazungumzia Zaburi 40 mstari wa 7. Ndipo niliposema nimekuja katika chuo, gombo la chuo, niliandikiwa habari zangu, niyafanye mapenzi yako e Mungu. Maana yake ni kwamba yote inaanza katika kujua kwa nini upo duniani. Wewe uwepo wako duniani sio uwepo wako kwa bahati mbaya. You are not just by a mistake. You came with a special mission from God, with a special purpose from God, with a special assignment from God, with a special ordination, with a special anointing, with a special power, with a special assignment to the nations, with a special assignment to your family. You are the test of God in this generation. You are the test and the real power of Jehovah. You are the one who has to, wewe ndo ambaye unatakiwa umwakilishe Mungu kwa wale ambao bado hawajapata tumaini. Yaani just imagine wewe hapo hivi, wewe. Bwana Yesu anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni chumvi ya watu wote. Ninyi ni chumvi ya watu wote, chumvi ya ulimwengu. Wewe hapo mbeba nuru halisi, the right bearer of this world. Bwana kuna kitu cha tofauti anachokitazama kutoka kwako. Na ndio maana anasema kwamba ameweka nguvu hata katika vinywa vya watoto wadogo ili kusudi kwamba awanyamazishe maadui. Bwana hataenda kupambana na shetani. Ngoja nikuvunje moyo kama ndio hivyo ulivyokuwa ukiamini. Mungu hapigani na shetani. Mungu hapigani na shetani. Biblia inasema wazi kabisa katika Zaburi ya 8, neno la Mungu linasema kusema kwamba you ordained the power in the mouths of the babes and the young infants so that you may silence your enemies and your avengers. Yaani Mungu ameweka nguvu kwenye vinywa vya watoto wachanga na watoto wanyonyao ili kusudi kwamba awanyamazishe maadui zake. God anapotaka kupambana na adui shetani, hapambani naye yeye, ila ameweka nguvu ndani yako wewe ambaye unabeba mfanano halisi. Ndio maana anasema alituumba kwa sura na mfano wake. Akosei pia akituita wana wa Mungu. Ndio maana haoni haya pia Bwana Mungu wetu kusema ndinyi miungu. Lakini iangalie miungu yenyewe sasa jinsi inavyoishi funny life. They even don't know. That's why unalala na mapepo. That's why still bado unakabwa na wachawi. That's why bado unaonewa na adui. Kwa kuwa bado hujafahamu nguvu halisi ambayo Mungu ameiwekeza ndani yako. Na yote hii nguvu inakuwa activated pale unapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako kwenye maisha yako. Ndipo pale utakapoanza wewe kama wewe sasa kuionyesha hiyo nguvu kwa maadui ambao ni shetani, kwa mapepo. Now they cannot touch you, not because God anashuka kutoka mbinguni ili aje akupiganie. Hapana, Bwana anapambana kupitia wewe. The Holy Ghost atapambana na mapepo yako. He is the spirit of all spirits. He is the father of all spirits. It is a wasting of time for him to come to fight your demons. You are the one who has to fight them. Bwana ameweka nguvu ndani yako. Ndio maana maandiko yanasema nanyi mtapokea nguvu atakapoajilieni Roho Mtakatifu juu yenu. Lakini itaanza kwa kupokea nguvu. Mtapokea nguvu Roho Mtakatifu atakapoajilieni. Je, do you believe it? Do you know of it? Do you understand what I'm saying? Naomba Mungu akutie nuru. Nuru ya ufahamu wake. Bwana utie ufahamu wako nuru. Wake up church. Amka kanisa. Amka kijana. Amka dada. Amka mama. Amka kijana. Huu sio wakati wa kushikilia dini. Dini haitakupeleka mahali popote. Huu ni wakati wa kumshikilia mwana wa Mungu. Dini ni kama tu ni mikusanyiko ambayo tumeamua kukusanyika watu tunaojuana. Lakini nguvu halisi kabisa, na ninachokusihi uamke, amka, wake up from your slumber. Amka kutoka kwenye huo usingizi wako, kusinzia kwako. Know the will of God. Jua kusema kwamba our battles is not carnal. Vita vyetu si juu ya damu na nyama. We deal with his principalities. We deal with Evil dark, with evil forces. We deal with these diabolical powers. Tunadili na nguvu za uovu, mapepo wachafu, roho wachafu, wakuu wa anga katika ulimwengu wa roho. Sasa utapambanaje na hivyo viumbe if God does not ordain the power inside of you? Do you think kwamba hajui? Unadhani kwamba hafahamu kwamba ili wewe upambane na hivyo vyote inabidi uwe na nguvu ndani yako? Na ukamata hii. Anasema kwamba amewekeza nguvu kwenye vinywa vya watoto wachanga ili kusudi kwamba wanyamazishe maadui. Je, wewe kwenye wakati fulani haukuwahi kuwa mtoto mchanga? Na kama ulishawahi kuwa mtoto mchanga, mtoto unayenyonya, basi kwenye hicho kipindi Bwana aliwekeza nguvu. But that power is activated by you knowing the will of God over your life, knowing the mission that he has sent you for, knowing the assignment that he sent you for, knowing and understanding the ordination aliyokuwekea juu yako. You are a God. I declare and I decree in the name of Jesus Christ, you shall walk in power. If you believe, it is better if you say amen and I receive in the name of God. In the name of Jesus Christ of Nazareth. In the name of Masihi. In the name of the one who loved me and saved me and separated me from the systems of this world. Yesu alikuja kuactivate nguvu iliyokuwa ndani yetu. This is what I am telling you. Yesu alikuja kuactivate nguvu iliyokuwa ndani yetu. His presence in our life is the activation of what God ordained to the young babies when they are still in their mother's womb. He came to activate the ordination ambayo Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua. Kama vile anavyosema na wewe, kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua, ya kwamba yafaa sana wewe uwakilishe watu wangu vyema, uwasimamie vyema katika haki, katika kweli, katika haki, katika kweli, katika hukumu na katika injili, katika habari njema, katika amani, katika upendo, katika uvumilivu, katika yale yote yampendezayo Mungu, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Wake up church. Pray. Fast. Call unto the name of the Lord. Insist unto God. Seek his face, you shall see him. Maana anasema kwamba wote wamtafutao watamuona. Kiutafuta uso wake kwa bidii utamuona. Lakini yote naanza katika kutafuta uso wake, lakini si tu kutafuta uso wake kwa bidii. Kwa kuwa vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama. For you to enter heaven, for you to touch that miracle that you are expecting, for you to live that life that you are expecting to live in the future days, kuna wakuu wa anga inabidi waanguke. Kuna maprincipality inabidi yadondoke. Kuna evil forces inabidi zidondoke. Kuna diabolical powers inabidi uzisimamishe. Kuna enzi katika ulimwengu wa roho inabidi uwatoe waliokalia hizo enzi na wewe ndio ukae pale for you to reach there. Kwa sababu sisi wana wa Mungu hatutegemei uganga, ushirikina, mababu, mizimu na chochote vinavyohusiana na hayo yote, lakini tunalitumainia jina la Bwana kama maandiko yanavyosema kwamba in the name of the Lord our God we shall set our banners. Kwa jina la Bwana Mungu wetu tutasimika bendera zetu, tutainua maono yetu, tutainua makusudi yetu, tutayasimamisha, lakini ni katika jina la Bwana. Sasa kama ni sisi tunayasimamisha makusudi yetu katika jina la Bwana, we need to know that God so much, ili kusudi kwamba chochote alichonacho yeye, transaction yoyote aliyoko ndani yake, uwekezaji wowote, utajiri, nguvu, heshima, nuru na kila kitu kilichoko ndani yake yeye, tujue namna ya kukivuta kuelekea uelekeo wetu. Yani we have to know. Let me tell you this, ngoja nimalizie kwa hiki hapa. Hivi ndivyo ambavyo Bwana alinifundisha how to do transaction, ya kwamba mwanangu, kama unataka kufanikiwa, kama unataka kufikia chochote kile, si tu wewe na mtu yoyote yule, ili afanikiwe pasipo kutegemea nguvu na mifumo ya ulimwengu, kwa kunitegemea mimi, inabidi mjue namna ya kufanya miamala. You have to know how to do transaction ya kile kilichomo ndani yangu mimi, kwa sababu maandiko yanasema kwamba Bwana Yesu katika utakatifu na ukamilifu alipokea kwa ukamilifu heshima, nguvu, mamlaka, utajiri na kila kitu, utukufu na vyote alipokea katika utimilifu. Sasa kama yeye alivipokea hivyo vitu vyote baada ya kushinda msalaba, manake ni kwamba na hivyo vitu vyote na yeye Bwana yuko ndani yetu sisi. Manake ni kwamba tunabidi tujue namna ya kuexchange, yani namna ya kufanya miamala kutoka utukufu wake kuvutia kwetu, nguvu alizonazo zije kwetu, Mamlaka alionayo ije kwetu, utajiri alionao uje kwetu. We have to know how to do that transaction. Inabidi tujue namna ya kufanya huo muamala. Tutajuaje kama tusipojua kuwa na ushirika naye, tusipokuwa na ushirika naye, tusipokuwa na muda wa kuzungumza naye kwa kuomba, kwa kutafuta uso wake na katika kumjua yeye zaidi, kwa sababu anasema mjue sana Bwana Mungu wako na ndivyo mema atakavyokujia, ili uwe na amani. Tunataka amani, wana wa Mungu. Tunataka kuishi kwa amani. Tunataka kumfurahia Mungu. Je, tunataka kuwa na shuhuda? Tumjue Bwana Mungu wetu, kwa sababu yeye anasema anatujua kabla hatujaingia kwenye tumbo la mama yetu. Sasa inakuwaje kuwaje sisi hatuelewi hata yeye ni nani? Yaani for the first time is just imagine God anamtembelea Yeremia. Namalizia na hii. Bwana anamtembelea Yeremia. Anamtembelea kijana mdogo Yeremia. Alafu Mungu yuko very excited kusema kwamba now I am visiting this young boy. Bwana hata ajali, kuna wazee wengi katika ile nchi wenye busara na wenye hekima na wafalme walikuwepo wote, ambao angeweza labda kuwatembelea hao kama ingekuwa ni katika vibali vya kibinadamu, angeweza kuwatembelea hao, lakini kawaacha hao wote, anaenda kumtembelea kijana mdogo kwa jina la Yeremia. And God is very excited. Na tunajuaje kwamba alikuwa ni yuko so excited kumtembelea kijana mdogo, kumwambia habari zile njema, kusema kwamba kabla sijakuumba tumboni mwa mama yako na alikujua na alikutakasa, and I ordained you to be a prophet to the nations. Afu Yeremia anamwambia, Bwana. Ona sasa jibu ambalo kijana mdogo hajamjua Bwana, hamjui Mungu. Anaanza kusema kwamba Bwana, mimi bado ni mtoto mdogo, unawezaje kunituma mimi kwa mataifa? God, it's like Jeremiah quenched the spirit of God. Yeremia amemzimisha roho wa Mungu. Yeremia ameikwaza roho ya Mungu. Mungu anamwambia kwamba usiseme ya kwamba mimi ni mtoto mdogo. Maanake I don't want to hear such kind of a speech. I know you. Before I formed you in your mother's womb, I know you. I ordained you. I sanctified you. Why do you say that utawezaje kufika kule? Yote ni kwa sababu Yeremia kumjua Mungu. Lakini neno la Mungu linakuja siku ya leo na kusema kwamba mjue sana Bwana Mungu wako ili uwe na amani, na ndivyo mema atakavyokujia. Shalom. Jina la Bwana libarikiwe. Naamini utakuwa umebarikiwa. Uwe na wakati mwema katika Bwana. Amen.